Naam, kwa sasa tuelekee Nakuru ambako yule mwanamume ambaye anatuhumiwa kumchoma mkewe ambaye alifariki wiki iliyopita amefikishwa mahakamani na pia kuna kesi kuhusiana na mtoto aliyebakwa na mtoto katika eneo hilo. Kupata mengi kuhusiana na hayo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Evans Asiba. Asiba, pengine utueleze ni yapi ambayo yanajiri kuhusiana na kesi ile ya yule mwanamume na kisha kesi hii ya mtoto kumbaka mtoto, je, imefikia wapi?
Mwanahamisi, ulivyosema ni hakika tuko katika mahakama hii ya Nakuru ambapo mwanaume mmoja kwa jina Bernard Kahira anasema tu kwamba anatarajiwa kufikishwa katika mahakama hii kuweza kusomea mashtaka ya kumchoma mkewe hadi kifo, hadi kufa. Na tuseme tu tumekuwa hapa tangu mwendo wa saa 3 ambapo ilikuwa inatarajiwa kwamba mshtakiwa angefikishwa hapa. Kisa hiki kilitokea wiki jana ambapo mke kwa jina Lucy Kanyira aliweza kuchomwa na bwanake kwa madai kwamba alifika nyumbani kama amechelewa na akamchoma kutumia mafuta petroli hadi akafa. Kabla ya wiki jana siku ya Jumatatu, mshtakiwa huyu Bernard Kahira aliweza kufikishwa katika mahakama hii akala kiapo kile cha kuweza kujaribu kumuua, lakini tu siku 3 baadaye mke huyo niseme kwamba mwathiriwa aliweza kupoteza maisha yake akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru, na basi ikabadilisha sura ya kesi hii na kuweza tu maafisa wa polisi kubadilisha kuwa hadi kesi ya mauaji, kutoa ile ya kujaribu mauaji. Na tumekuwa hapa tukisubiri tu kujua lipi litakalojiri kuhusiana na kisa hiki, ambapo tumeweza kuzungumza na maafisa wa polisi wakisema kwamba waliweza kumfikisha mahakama hii wiki jana siku ya Ijumaa kuweza tu kusema kwamba kesi yake kuweza kutajwa ile iliyokuwa ya kwanza ya kujaribu mauaji, lakini tunaambiwa kwamba atakuwa akifikishwa katika mahakama hii kuweza tu kusomewa mashtaka au kwa pengine tuseme kwamba kile vile ilivyo adha ni kwamba kwa kisa kama hiki atafaa pimwe akili aweze kupata kujua tuseme kwamba akili yake vipi, iwapo ataweza kusimama kusomewa mashtaka. Na pia tu tukimalizia ni kwamba mtoto wa mwaka mmoja na nusu aliweza kubakiwa kunajisiwa na mtoto na kijana wa umri wa miaka 14 siku ya Ijumaa wiki jana katika eneo la Mau Narok, ambao pia alikuwa anatarajiwa kuletwa katika mahakama hapa hivi Nakuru, mahakama ya watoto, ili kusomewa mashtaka. Na tunaambiwa kwamba hicho si kisa cha kwanza kwa mshtakiwa huyo, kwamba alikuwa ameachiliwa tu hivi majuzi kwa makosa kama hayo hayo yale ya kuweza kumnajizi mtoto wa chini wa miaka 5. Tutasalia tu hapa kuweza kupata kiundani katika taarifa hii na tuweze kuitengeneza kwa ajili ya mtazamaji wetu katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mwana Hamis Hamadi, langu jina Evans Asiba.